Bwana, umeziona sajili za wekundu wa Msimbazi Simba?
Sajili za msimu huu za Simba Sports Club ni sajili za kwenda kuchukua makombe yote. Makombe yote tunaenda kuyakusanya, tutaanza na ngao ya jamii. Simba yenye Soa. Simba yenye Mpanzu. Simba yenye mtu kama Ahoua. Simba yenye mtu kama Kagoma. Simba yenye Mwarabu kutoka Kenya, polisi ya Kenya. Ni Simba ambao unaipa nafasi kuchukua makombe yote.
Simba yenye?
Yeah, Simba yenye Mpanzu. Simba yenye Soa. Kwa sababu Soa amekuja katikati ya ligi akapata magoli 13. Ina maana huyu mtu angeenda mwanzo, angeanza msimu mpaka angemaliza angekuwa na magoli 26. Kwa pale mbele tuna mtu anaitwa Mukwala, ana magoli 13. Tuna mtu anaitwa Jean Charles Ahoua, ana magoli mangapi? 16. Tuna mtu ambaye anaitwa Soa, ana magoli 13. Hebu unganisha hiyo kitu. Hawa watu wote ni watu wamefunga magoli msimu huu. Ukiwaunganisha kwenye klabu yoyote lazima wakupe kitu kikubwa. Huyu Elie Mpanzu alikuwa anakosa watu wa kwenda kumpa matokeo. Bahati mbaya, bahati nzuri, Elie Mpanzu naye kaletewa watu. Hata kiungo mnyumburifu. Jamaa kutoka Kenya. Mimi namsema sana nyinyi mjajua. Na atakuwa star wa Simba Sports Club. Kwa sababu tulikuwa tunakosa mtu ambaye analainisha. Analainisha mpira kama yule. Ya. Sasa tumepata kilainishi kama kile. Mimi nakueleza kutakuwa na shida kwa sababu huyu Kante naye lazima aanze. Kwa hiyo aliyeko benchi ni bora, anayeanza ni bora. Kagoma ni bora, Mpanzu ni bora. Ahoua ni bora, Jean Charles Ahoua ni bora. Ukimwangalia Mpanzu, ukimwangalia hapa katikati huyu Soa, ukienda ukimpata huyu jamaa kutoka Mamelodi, ukipata beki Kisiki ambacho kama cha zuiaji kutoka Mamelodi, ukirudi hapa nyuma, ai Simba mwaka huu. Hii Simba wanaosema kwamba yaani mbwembwe, Yanga ni timu ya propaganda. Yanga wanachofanya wao wanawekea propaganda ili mtoke ndani ya njia. Na bahati mbaya au bahati nzuri, mashabiki wa Simba nao wanaingia katika mfumo wa Yanga. Yanga wao na mfumo wao, Simba wana mfumo wao. Kitendo cha watu wa Simba kuingia majonzi au Yanga wanavyowaambia mna mimi kaingia kwenye mfumo huo, mnapotea. Tuwasikilize viongozi wetu wanavyotuambia. Mbaya zaidi, mpaka mida hii hakuna kiongozi wa Simba amekwambia kwamba Mpanzu hayupo. Mpanzu ataendelea kuwepo ndani ya Simba.